Luongo Mheshimiwa Governor Joho ma en wendo modhial kendo jakisera ma ketane thum.
Mimi sipangwingwi. Sipangwingwi. Mimi sipangwingwi. Sipangwingwi.
Haya,
Mimi sipangwingwi.
haya, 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 haya. Mambo, mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hey! My friend, my friend, yule ambaye hana macho leo ataona. Migori imeamua tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano wa taifa la Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Hawajasikia hiyo? Hawajasikia hiyo? Ngoja kidogo, mimi nataka wasikie vizuri. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. We Sami, hebu nibebee rungu wewe. Huyu ni rafiki yangu, mbebee rungu yangu nishikie naja hapo, kaa hapo. Usikae mbali wewe. Umesikia? Sasa mimi nataka niwaulize, kule nje wanasema ati sisi maeneo yetu hatupigi kura. Safari hii nataka munipatie ahadi, mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango, boma kwa boma, watatoka na wapigie kura Raila Amolo Odinga. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Nataka niwaambie hapa Nyanza, Pwani, Western Kenya, mundu kumundu, mtu kwa mtu, watatoka na watapigia kura nani? Raila Amolo Odinga. Na wale watu ambaye hawaheshimu Raila Odinga, mimi nimewapatia onyo. Si namna hiyo? Nimewapatia nini? Onyo. Hata William Ruto tumemwambia, wewe ujue Raila hapana saizi yako. Huwezi fikia Raila kabla upite hapa, my friend. Inawezekana hiyo? Inawezekana. Inawezekana. Na nimemwambia ukijaribu kuleta noma, tutakuletea nini? Noma. Na ukileta mbaya, tutakuletea nini? Mbaya. Hawajasikia. So kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, safari hii watajua hawajui. Ama namna gani? Safari hii watajua. Mimi siwezi tishwa na mwizi. Mimi siwezi tishwa na mwizi. Mimi nitatishwa na mwizi kweli? Mwambie mimi usinijaribu, my friend. Mimi hauniwezi mchana wala hauniwezi usiku. Na wewe tofauti yako na Raila Odinga ni kama usiku na mchana. Ama elewa hiyo. Tofauti ya William Ruto na Raila Odinga ni kama usiku na mchana. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mimi nataka munisaidie kuimba. Mtanisaidia kuimba? Mtanisaidia kuimba? Unajua ule William Ruto anatembea kila mahali akipeana promise, promise, promise namna hiyo. Amepeana ahadi mingi. Nimezipigia hesabu na Junet na Mbadi, unajua Mbadi ni mzuri kwa mahesabu, na wengine na Glado Wanga, tukaona hesabu zake za ahadi zimefika trilioni 3. Sasa mimi nimesema huyu tutambadilisha jina, tutamwita Bwana Promise. Tumeelewana? Bwana nini? Promise. Bwana nini? Sasa mnajua ile nyimbo inaitwa Party After Party.
Party after party after party after party. Sasa iko ya Ruto inaenda namna hii, promise after promise, promise after promise, promise after promise after promise. Hawajasikia, tuimbe pamoja sasa. Haya, twende promise after promise, promise after promise, promise after promise after promise after promise. Namna hiyo. Nataka niwaulize, nikitoka hapa nikipigia baba simu nimwambie mumesema nini? Mumesema nini? Baba the fifth. Mumesema nini? Nitamwambia baba na mbunge wenu Ogede rafiki yangu Odege, jina lake gumu, Tom Odege, asante kutupangia huu mkutano. Nitapatia report kwa baba, nimwambie umefanya mkutano mzuri na wananchi hapa wamesema tarehe 9 mwezi wa 8 kura ni kwa Raila Amolo Odinga. We Sami, leta vitu ngambwe. Wewe unataka kuchukua fimbo yangu huyu namna gani huyu ndugu yangu? Tumekubaliana. Tarehe 9 kura kwa nani? Raila Amolo.